Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais John Pombe Magufuli amewasili hapa na kwenda moja kwa moja kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa.
Ya kuweka au kuzindua hili jiwe la msingi.
Asante.
Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo akatoa taarifa fupi ya mradi huo akiomba kuongezewa eneo zaidi.
Tunamiliki eneo nusu. Ukiangalia upande wa kusini ambako tunaelekea, eneo hii ni letu, lakini milima ile tulikuwa hatujaimiliki. Tumeomba uongozi wa mkoa milima hii tuimiliki, kwani ulinzi huu lazima uhakikishe tunaona maeneo yote kwa umbali mrefu zaidi.
Kisha akaorodhesha changamoto ikiwemo ya deni linalowakabili wanajeshi la pango la nyumba.
Mheshimiwa Rais, tunaomba serikali ilichukue deni hilo na kulilipa kulingana na hali ya fedha itakavyoruhusu.
Akimkaribisha rais kuzungumza na wananchi, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Daktari Hussein Mwinyi anasema jeshi limetimiza maelekezo ya rais kuhamia DODOMA.
Baada ya maelekezo yako hayo, ulitupatia eneo hili ambalo lina sifa zote zinazokidhi haja. Eneo hili awali lilikusudiwa kujenga majengo ya serikali, ukaona ni busara utukabidhi sisi kwa ajili ya ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa. Tunakushukuru sana.
Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Daktari John Pombe Magufuli amelimwagia sifa lukuki JWTZ na kuwatua mzigo wa deni la mabilioni ya shilingi.
Huwezi ukamchukua askari ambaye nyumba anakaa kwenye maeneo ambayo ni ya kiaskari, ni kama mahanga, halafu aanze kumtoza pesa. Ninakuhakikishia hakuna kukatwa askari yoyote. Hilo deni litabebwa na serikali.
Amri ya Amiri Jeshi Mkuu ikafuata kuhusu ujenzi wa barabara ya lami Kikombo.
Kwa amri hiyo hiyo ya Amiri Jeshi, meneja, ninataka ukamweleze waziri kuanzia wiki kesho, tangaza ujenzi wa barabara ya lami kwa barabara hii kilomita zote 18.
Rais Daktari Magufuli akahitimisha kwa kuwaongezea JWTZ eneo la umiliki, huku akiwataka viongozi wa mkoa na jiji la DODOMA kuanza kulipa fidia wananchi wanaopisha eneo la jeshi.
Ninatoa maelekezo leo kwa mkurugenzi wa jiji achukue hizo bilioni 3.399 kuanzia tarehe 1 mwezi unaokuja Disemba, aanze kuwalipa fidia wananchi wa hapa. Hiyo wananchi wa maeneo haya ambao mnastahili kulipwa fidia, msije mkadanganywa na matapeli.
Hii rais amekamilisha kwa kuweka jiwe la msingi makao makuu ya uhamiaji na bodi ya usajili wa makandarasi CRB. Mimi ni Victoria.